Sasa ndio tunaanza kushuhudia sasa hivi wanaandikisha marehemu, wanaandikisha nini, na ndio mimi nimekuja mbele ya waandishi habari ili Samia na Mchengerwa wasikie. Wakishaona kwamba wewe unakipinga chama tawala, watafuta jina lako mle. Sisi wananchi wa Ngorongoro tuna umuhimu ya kipekee ya kuishiriki uchaguzi huu na kuelimisha watu wetu umuhimu wa kushiriki uchaguzi huu, kwa sababu tunajua kwamba hakuna mtu mwingine mpya atakayezaliwa baada ya uchaguzi kumalizika 2024 na uchaguzi wa 2025. Hakuna mtu mpya atakayezaliwa ambaye hakuhusika kwa matatizo tuliyopata kwa miaka 3 tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Kwa sababu wale wote waliotuumiza kwa miaka 3 bado ndio watakuwepo madarakani na hakuna mabadiliko itakayofanyika. Na tunajua kwamba Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuwa na mabadiliko yoyote kwa miaka 60 tangu tupate uhuru wa nchi yetu, hasasa kwa jimbo la Ngorongoro. Tulipata jimbo la Ngorongoro halijawahi kutawaliwa na upinzani. Lakini katika jimbo lenye matatizo mengi kuliko majimbo Tanzania hii ni Ngorongoro. Na tunasema sasa ni muhimu kushiriki kwenye uchaguzi kuleta mabadiliko ya kiushindani itakayeleta mabadiliko ili tupate viongozi wa wananchi na sio viongozi wa vyama. Kwa sababu tumeshuhudia kwamba viongozi wanaochaguliwa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi hawaongei kuipinga serikali ya chama chao kwa sababu watanyang'anywa kadi na hatimaye wanaweza wakafukuzwa na wanakamatwa vile vile, kama tulivyoshuhudia wananchi wa madiwani kutoka Ngorongoro, mwenyekiti wa CCM wilaya mwaka juzi walikamatwa, wanakuwekwa ndani kwa sababu walisimama kinyume na matakwa ya chama chao kutetea wananchi wao ambayo wanaondolewa kwenye ardhi yao. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama wana Ngorongoro, mimi niseme kwamba kuna umuhimu sana ya kuamuka. Na jambo la mwisho nizungumzie swala la kanuni zetu za uchaguzi ilivyo sasa. Iwe kwamba tumepata mgombea kwenye kitongoji fulani au hatujapata, ni muhimu sana ikafike. Tuna haki sasa kwa mujibu ya sheria ya mabadiliko ambayo ilibadilishwa na ilipitishwa na bunge la nchi yetu kwa hii sasa ambayo tunayo kwenye uchaguzi sasa, ya kupinga wale kwa kuwapigia kura ya ndio na hapana. Mimi naomba tu niwaambie wapenda haki wote kwamba tujitokeze kwenye kata ambazo sisi, kwenye vijiji ambazo CCM walifanikiwa kupitisha watu bila kupingwa, aidha kwa kuengua watu au kwa kufanya chochote kile. Tupige kampeni ya kupigiwa kura ya ndio na hapana ili kura zirudiwe na zipatikane kwa haki, kwa sababu tunayo uwezo huo, na at least sasa sheria nchi yetu sasa, sheria ambayo imetungwa inaruhusu hilo. Ili tuweze kuleta ushindani wa kisiasa ni lazima tukubaliane kwamba usawa wa mtu kusimamia uchaguzi ni lazima awe ni mtu huru. Na mimi nakumbuka alipoapishwa msimamizi waziri wa TAMISEMI wa sasa alipewa maelekezo na rais alitamka kwamba kuna uchaguzi mwaka ujao ambao ni mwaka huu na kuna 2025 kutakuwa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kumbe ameletwa kwa sababu ya mikakati tu ya uchaguzi na sio kwa sababu ya mambo mengine yoyote yale. Kwa mimi ndugu zangu niseme kwamba mimi ambayo nilikuwa nayatoa leo ni hayo, kwamba naiomba chama changu kipitie upya kama tunaweza tukafanya maamuzi mengine ya kuishinikiza serikali kukubaliana kuwapa wananchi huru wa kuchaguliwa bila kuengua watu, bila kuandikisha watu waliofariki, kwa sababu tunaamini ili watu wakuchague ni kunadi sera. Sasa kama mtu ameshafariki 2000, kama huyo niliotolea mfano, atakupigiaje kura? Atasikiaje sera zako? Atajuaje kwamba wewe unazungumza vitu vilivyo kweli? Atajuaje chama chako ni chama kinachosimama kwa mlengo ya wananchi? Kwa hiyo ni swala la kushtua sana kuona kwamba tunaenda kushiriki. Mimi ni mshiriki na mimi ni mgombea na nimeshapitishwa na msimamizi wa uchaguzi kwamba mimi ni mgombea halali sasa, mimi sijaenguliwa. Kwa hiyo mimi nashiriki uchaguzi tarehe 27 mwaka huu, mwezi huu tuliopo sasa. Kwa maana hiyo Tunaona sasa kama wameandikishwa watu waliofariki kuanzia miaka hiyo mpaka sasa, tunajua ni idadi ya watu wangapi waliofariki ambayo wapo kwenye vituo vyote nchi nzima, wilaya yetu na kijiji ambacho mimi nagombea. Kwa hiyo mimi nataka niambie chama changu kwamba sisi wagombea tunapata wakati mgumu kwa sababu hatuwezi kushawishi, na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kumshawishi marehemu kuelewa sera zako. Pingamizi kwa upande wangu ni mara ya kwanza ile ambayo nakuja kuchukua fomu, walituwekea baadhi ya pingamizi kuhusu masuala mbalimbali kwamba wao sisi hatukudhaminiwa na chama, muhuri wa chama sio halali, uongozi wa chama, sijui mwenyekiti wa tawi. Tukashinda kwa hilo kwa sababu watu walikuwa wengi ndani kwenye ile eneo, ikabidi sasa akubaliane na hilo. Kuhusu pingamizi kwa jana walipoweka pingamizi waliwekewa wagombea wengine, mimi ndio nimefanikiwa tu kutoka pale kwao bila kuwekewa pingamizi nyingine baada ya yale ya mwanzo ambayo tulishinda. Lakini wengine wote waliwekewa pingamizi. Hakuna, nafikiri tuko mwenyekiti wa kitongoji mmoja tu hajawekewa na mimi, lakini wengine wote wamewekewa na wameinguliwa. Leo wameambiwa kwamba wakati rufaa waende kwa mkurugenzi kule wilayani.
Kwa hiyo wewe bado ni mgombea?
Mimi ni mgombea.
Nini ambacho kimesababisha ukapitishwa wengine wakainguliwa?
Unasema?
Nini ambacho kimesababisha wewe ukapitishwa wengine wakainguliwa? Ampo chama kimoja.
Sababu mbali, kwanza mimi nimechukulia serious jambo la uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo moja, mimi nimefuatilia kwa ukaribu sana kuhakikisha kwamba hakuna mapungufu yoyote ambayo ninaweza nikawaruhusu wacheze rafu yoyote kwa aina yoyote. Sikukubali kutembea mwenyewe kwenda kuchukua fomu, sikukubali kwenda mwenyewe kurudisha fomu, nilienda na wananchi. Kwa hiyo nadhani hilo pia imechangia kuogopa kufanya walizofanya kwa sababu waliona kwa mara ya kwanza. Lakini mimi nadhani kuwaenguliwa wengine, sijui sababu yao ni nini ya kuengua wengine, kwa sababu wameengua hasa kijana mmoja. Nasikitika kwamba kwa kijana mmoja ambaye wanasema jiandikisha, amejiandikisha huyo kijana, na tunajua amejiandikisha kwa sababu alikuwa nyumbani wakati wote, hakuenda popote na amejiandikisha. Na yeye sasa anaambiwa kwamba hujajiandikisha, na akapelekwa kwenye yale majina yaliyobandikwa ya wapiga kura kuonyeshwa kwamba jina lako halipo. Sasa tatizo liko wapi hapo? Tatizo ni kwamba wamiliki wa hizi document zote ni hawa hawa watendaji, kwamba wao ndio wameletwa kutuandikisha sisi. Wakishaona kwamba wewe unakipinga chama tawala, watafuta jina lako mle. Na ile document kwanza ilikuwa ni rough paper, yani ni karatasi tu ambayo wewe unafika unaandika jina lako, saini yako, hakuna ID number, hakuna nini. Kwa hiyo wao wanaenda baadaye wanatoa, na ndio maana wana uwezo wa kuandikisha marehemu.
Upo comfortable kugombea wewe wakati wengine wamekatwa?
Swala la kupigania haki sio kazi ndogo. Kuna watu ambao tumeshuhudia kwamba wamepigania haki kupitia platform ya siasa kwa miaka 30, miaka 20, hawakufanikiwa kuingia madarakani, lakini walipigania na waliamua kuishi upande huo licha ya kuwa na mateso na msukosuko mkubwa kwa upande huo, lakini kwa kuhubiri upande wa haki. Kwa hiyo mimi niko comfortable kugombea vyovyote ili tushuhudie, maana moja ya vitu ambavyo mimi nilihitaji kushuhudia, niliamua kuingia kwenye uwanja wa siasa ili nithibitishe 4R ya Samia kwa vitendo, kwa sababu tunaweza tukaona tu kwamba Samia hizo 4R hazifanyi kazi. Sasa nikasema na mimi nithibitishe kwamba hizi 4R yake aliyosema, yale maneno aliyoyazungumza, je, ni kweli yanafanyiwa kazi kwa vitendo? Sasa ndio tunaanza kushuhudia sasa hivi wanaandikisha marehemu, wanaandikisha nini, na ndio mimi nimekuja mbele ya waandishi habari ili Samia na Mchengerwa wasikie kwamba moja ya malalamiko yaliyopo ni kuandikisha kwa watu ambao wameshatangulia mbele za haki. Je, yeye Samia akigombea 2025 na ikawa upepo, ikawa sasa tuseme chama cha upinzani ndio iko labda madarakani, tuseme toe mfano hivyo, yeye anaweza kushawishi marehemu akamchague, kwa sababu tunaamini sera ndio inasikilizwa. Anaweza kashawishi? Hawezi kushawishi. Kwa hiyo malalamiko yangu ni hayo kwamba hatujui ni idadi ya watu wangapi ambao wameandikishwa mpaka sasa ambayo ni marehemu. Licha ya kwamba kuna watoto wadogo, kuna nini, hiyo tunaweza tukasema tu tukaenda nayo hivyo hivyo kibishi, pamoja na kwa ni sehemu ya mapungufu, lakini marehemu watakuchaguaje wewe?
Kama watu unajua kabisa huyu mtu amefariki miaka 2000, kuanzia 2000 amefariki mpaka leo, atakupigiaje kura? Hiyo ni changamoto kubwa sana. Tunashiriki, mimi ninagombea na sitorudi nyuma, nitagombea kwa sababu nimeamua kwamba nitagombea.